Wetu unasema jicho jema na jicho ovu. Jicho jema na jicho ovu. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, tunajikabidhi kwako masaa haya. Watoto wako wanaotusikiliza wako tayari kusikia neno lako, na hata watoto wako walioko hapa kanisani wako tayari kusikia neno la siku ya leo. Fungua masikio yetu ili tukusikie wewe ukisema pamoja na maisha yetu, katika jina la Yesu, amina. Jicho jema na jicho ovu. Kwa nini jicho jema na jicho ovu? Kwa kawaida macho yako mengi, na kama macho yako mengi, kuna utofauti wa macho yanayokutazama na macho yenye usda, macho yenye fitina, macho ya kutengeneza vita, macho ya upinzani. Kwa hiyo tunapozungumza jicho jema, ni jicho ambalo likimtazama mtoto wa Mungu lenyewe linamtakia mema, linamtakia baraka, linamtakia uzima, linamtakia mambo matakatifu. Lakini jicho ovu lenyewe linatengeneza chuki na uhasama mtu na mtu, ili hawa watu wasiwe pamoja. Jicho ovu ni jicho ambalo kama jicho la nyoka, ambalo jicho la nyoka ambalo liko ndani ya mtu lenyewe, hili jicho linatamka na linatazama ubaya tu wa mtu, linatamka ubaya tu wa mtu, na halitamki wema wa mtu, linatamka ubaya wa mtu. Kwa hiyo linamtengeneza mtu katika hali ambayo huyu mtu hatajisikia kama ni mtu, atajisikia ni mtu wa kukataliwa. Jicho ovu ni jicho ambalo alimtakii mtu baraka, linamtakia mtu anguko. Jicho jema tunalozungumzia hapa ni jicho la kimungu ambalo linamtakia mtoto wa Mungu wema, ambalo linamtakia mtoto wa Mungu baraka, ambalo linamtakia mtoto wa Mungu kila aina ya baraka ambazo jicho la ovu limetamka kwake ya kwamba hatazipata. Jicho jema linaleta baraka kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo usihangaike na macho yenye usda, usihangaike na macho yenye fitina, usihangaike na macho ya ubaya, usihangaike na macho ya chuki, usihangaike na macho yatakayo kuondolea uwepo wako na Mungu, kwa sababu ukiyapa nafasi utapambana, na ukipambana umejiondolea nafasi yako ya utoto wa Mungu na kufata wigo wa jicho ovu na ukakaa upande wa shetani. Sasa tazama, Yesu anakuja kwa mtoto wake na anamuuliza mtoto wake kwa habari ya maisha yake, kwa habari ya ukiroho wake. Anapokuja kwa mtoto wake, mtoto wake awe na haja zenye nguvu. Anakuja kwako ili umueleze. Sikiliza, usikae katika mashaka yako yale yale, usikae katika tabu yako ile ile, usikae katika msongo wako ule ule, usikae katika tabu hiyo unayoipitia, usikae katika huzuni unayoipitia, lakini Lakini ambacho kinakupasa ufanye nini? Ni kumsikiliza Mungu akizungumza na maisha yako, kwa sababu jicho lake linakutazama. Na ndio maana kitabu cha Naumu inasema kwamba ile Naumu 1 aya ya 7 anasema ya kwamba Mungu ni kimbilio na ni ngome, lakini anawajua wale wanaolitaja jina lake. Kwa hiyo anawatambua wale ambao wanaenda katika sala na maombi wakilitaja jina la Mungu na wakizungumza na Baba, wakisema habari ya tabu wanazozipitia, changamoto wanazozipitia. Kwa hiyo jicho lake ni jicho linalotazama kwa wema. Na ndiposa kukuambia ya kwamba usihangaike na jicho linalotazama uovu, linalotazama anguko lako tu. Usihangaike. Kwa hivyo wewe mtoto wa Mungu, ambacho kinakupasa ufanye, macho yako mtazame Mungu. Wakati wa shida tazame Mungu, wakati wa furaha mtazame Mungu, wakati wa vita mtazame Mungu, wakati wa huzuni mtazame Mungu, wakati wa kuachwa mtazame Mungu, wakati wa kutengwa mtazame Mungu, wakati wa machozi yeye ukimtazama atakufuta. Usiangalie kipindi ambacho unakipitia kwenye maisha. Usiangalie macho yanayokutazama ambayo yenyewe yanatazama ubaya. Hata kama ulishawahi kutengeneza wema, hata waza wala kufikiri ulishawahi kumtendea wema, ataangalia ubaya, kwa sababu ubaya ndio anaotazama. Haangalia kwamba kuna wema ambao ulitangulia. Ngoja nikwambie, kama wema ulishawahi kutangulia na ukamtengenezea mtu wema, lakini sasa ni ubaya, I say acha ubaya uendelee, lakini wewe tafuta jicho ambalo limebeba wema, limebeba baraka zako, ni jicho la Mungu Mwenyezi. Ndio wale watani wa jadi wanasema ubaya ubwela. Kwa hiyo wewe usihangaike. Usihangaike, hangaika na Mungu. Bwana asifiwe. Biblia katika kitabu cha Marko 3, Marko 3 aya ya kwanza, Biblia inasema hivi: akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Wakanyamaza. Maisha ya Yesu siku zote yalikuwa ni kwenye hekalu. Maisha ya Yesu yalikuwa ni ya kanisani. Bwana asifiwe. Na kwa sababu maisha yake yalikuwa kanisani, anahitaji nini? Kuzungumza na watoto wake, na watoto wake walete hoja zenye nguvu kwake, ili awatendee sawasawa na hoja zao. Na maisha ya Yesu, kwa sababu yalikuwa ni kanisani, alikuwa akizungumza nao habari ya ufalme wa baba yake, lakini na kuwaombea na kuzungumza kwa habari ya shida wanazozipitia. Kwa hiyo Yesu licha tu ya kuzungumza nao, Alihitaji waelewe ya kwamba mimi ni Mungu. Bwana asifiwe. Yaani ingawa wanapitia magumu kwenye maisha, changamoto zao, waelewe ya kwamba mimi ni Mungu. Hekaluni ni mahali pa kukutana na Mungu. Bwana asifiwe. Hekaluni ni mahali pa kuleta haja zetu kwa Bwana. Hekaluni ni mahali pa kuponywa dhambi zetu, pa kuponywa ugonjwa wetu na kuponywa kila hali tunazopitia katika hekalu. Hapa Yesu yupo katika hekalu, na hapa kuna mtu ambaye amepooza mkono wake, na mkono unamaanisha hivi: kuleta ushirika baina ya mtu na mtu. Bwana asifiwe. Haujanielewa. Mkono ina maana hii, ni kuleta ushirika kati ya mtu na mtu. Kwa nini ushirika? Katika tamaduni zetu tunasalimiana kwa kupeana mikono. Haleluya. Lakini hii mikono hii linaonyesha upendo wa dhati. Inamaanisha upendo wa dhati ambao hii mikono inatumika kuleta zawadi kwa mtu na mtu. Kwa hiyo ushirika kati ya mtu na mtu. Yesu anamuona huyu mtu aliyepooza mkono, ikiwa na maana ya kwamba huyu ushirika baina yake na watu umekatika, ushirika baina yake na Mungu umekatika. Kwa hivyo ili awe salama, aondolewe dhambi yake katika ugonjwa wake, ili arejee ushirika na watu. Ona, wakati ule ama wakati huu unapoteseka kwa habari ya kupooza, ni kwa sababu umepita katika majanga na haukufata sera ya kimungu, na ndiyo maana umepatwa na tatizo hilo. Na ndiyo maana zama hizi za Yesu kulikuwa kuna hawa watu ambao walikuwa nimtolee mfano huyu mama aliyetokwa na damu miaka 12, ambaye kwa ameteseka kwa muda mrefu. Katika sheria zile za ceremonial law za Musa, wakati walipokuwa wanazipitia, mwanamke ambaye anatokwa na damu alikuwa ni najisi. Kwa hiyo katika zama hizo sasa, huyu mtu ambaye amepooza mkono wake ni kwa aidha kwa dhambi yake au kwa adhabu ambayo anapewa. Kwa sababu gani? Hakuendana na sera ya kimungu. Haujamuelewa Magoti anasema nini? Ngoja tena nisogee mbele. Huyu mtu huyu katika kipindi hiki hiki ambacho anateseka na ugonjwa wake wa kupooza mkono, ambao ushirika wake baina ya watu na watu umeondolewa, hawezi tena, kwa sababu imeharibu kila hitaji la moyo wake, na kwa sababu imeharibu hatima yake na makutano na watu yuko kando, hawezi kufanya kitu, hawezi kwenda kufanya kazi zake kama kawaida. Kwa hivyo ameondolewa. Yesu anamuona huyu mtu, na kwa sababu anamuona huyu mtu, ambacho anakisema hapa ni nini? Anawarushia swali, jicho jema na jicho ovu. Anawarushia swali ya kwamba hese, vipi kutenda mema siku ya Sabato au kuua au kutenda kuponya? Wakamtazama, sema huyu jamaa anazungumza nini? Na hapo hapo wale wakuu wa dini Mafarisayo nao pia wanamtazama, wanasema ngoja tuone ya kwamba huyu mtu atatenda, ataponya siku ya Sabato au inakuwaje? Kwa sababu ni Yesu Bwana anayesoma mioyo yetu, anayesoma kila tunachofikiri, naye alishatambua, alishaelewa ya kwamba hawa pia wamepanga la kwao. Mimi naleta swali kwenye maisha ni kitendawili. Maisha yetu ni kitendawili, na ambaye kila mmoja atakayeweza kutegua kitendawili hicho kinaweza kuleta uponyaji kwenye maisha yake. Maisha ni kitendawili. Kile ambacho unakipata, ambacho unafikiria kukipata, unaweza kukipata au usikipate. Na ndio maana wakati ule wa darasani unakuta unaambiwa kitendawili tega, nani ategue? Ona, Yesu anawaambia kwamba ni halali kutenda mema, kuua au kuponya siku ya Sabato. Wakanyamaza. Ngoja nirudie aya ya 3. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Naye akaunyoosha mkono wake, ukawa mzima tena. Bwana asifiwe. Wakati ambao Yesu anawauliza watu habari ya baraka zako, hawataweza kutamka baraka zako juu yako. Anakuja huyo mtu kwa sababu amepooza mkono, ikiwa na maana ya kwamba hata kupooza kwa habari ya kumkaribia Mungu amepooza, ibada yake imepooza, mahusiano yake na Mungu yamepooza. Kwa hiyo kila kitu chake kimepooza, ukiroho wake umepooza. Nikwambie mtu wa Mungu, wakati unaopitia katika maisha haya ya kupooza, unamhitaji Yesu kuliko kawaida, kwa sababu biashara yako imepooza. Jicho la usuda, jicho ovu linakutazama, linahitaji biashara yako ife. Pale kazini kwako, bosi wako pia anakutazama kwa jicho la usuda, jicho la kiovu, anahitaji kuona ukikosea tu. Hata yule rafiki yako anahitaji kuona ukikosea tu, wewe kwisha. Na hahitaji kukwambia ya kwamba ukifanya hivi besti, utaanguka. Ndiye anakupamba kabisa maua, anakwambia fanya, fanya, kwa kweli utatoboa. Kumbe anakuangusha kwenye shimo lenye matope yanayonuka. Jicho la kiovu, jicho lenye usuda ni lile ambalo lenyewe linataka lifanikiwe lenyewe. Halo, Dawa inaingia. Yaani jicho hili ovu anataka afanikiwe mwenyewe. Mtoto wa mtu akifanikiwa, yani yeye ndio moyo wake kabisa, yani unaumia moyo wake. Akiona mwingine amebarikiwa, ndio moyo wake unaumia. I say, ukiona mtoto wa mtu amefaulu na mwenzako hajafaulu, muombe Mungu, mwambie Mungu asante kwa huyo aliyofaulu, endelea kumzidisha na Mungu atakuzidisha. Jicho la hofu, jicho lenye husda lenyewe, wakati anapoona mtoto wa mtu amefanikiwa, anataka mtoto wa mtu aanguke. Anapoona mwenzake amefanikiwa, anahitaji aanguke. Basi fanikiwa hata wewe basi. Kama mafanikio yanakuja hivi hivi, fanya basi, fanikiwa. Mwenzako akifanikiwa, muombe. Akifanikiwa, mwite, muombe. Usilete uhasama, usilete chuki. Jicho la kichuki halitaweza kufikisha mahali kokote. Jicho la kichuki, jicho hovu ni lile ambalo mtoto wa mtu amefanikiwa, ameona ya kwamba anatoboa katika maisha, na kwa sababu anatoboa katika maisha anapata mchumba ili aolewe. Kwa sababu na jicho baya, jicho baya, jicho chongo, jicho la mchongo, jicho ambalo halieleweki. Unaenda kusema I say, unaenda kuoa pale, unajua yule tunamfahamu, hiki kitaa chote hiki wanamjua. Wanamjua hiki kitaa chote, wanamjua jinsi alivyokuwa. Jicho hovu lenyewe yani linatafuta tu, lenyewe linatafuta tu ubaya wa mtu. Sasa hivi bora amepumzika kwa sababu anaumwa. Ngoja apumzike. Lenyewe linatafuta tu uovu. Lenyewe linatafuta tu uovu. Yaani lenyewe halitafuti uzuri wa mtu. Lenyewe linatafuta tu uovu. Yaani atakoma mwaka huu. Yaani lazima pachangamke. Kama kuumana kitaumana, ngoja tuone atafika wapi. Ili jicho lenyewe linatazama tu. Yaani lenyewe linatazama tu ubaya. Linatazama ya kwamba huyu yupo mgonjwa hivyo, aendelee kuwa hivyo hivyo. Aendelee kukaa hivyo hivyo. Hawa jamaa hawa wanamvizia Yesu. Hawahitaji huyu ambaye amepooza mkono apate dozi yake kutoka kwa Yesu. Lakini kwa sababu ni Yesu Bwana, wakatae wasikatae, wakubali wasikubali, I say atatenda. Yaani kama umezuia baraka zako, wazuie wasizuie, lakini kama amesema utazipokea, zitakuja. Uponyaji wako uko njiani, na wala usiteseke na hiyo shida, usiteseke na huo ugonjwa, usiteseke na hayo makasiriko ya watu. Kama ugonjwa wako hauna tiba, bado Yesu yuko kazini, atakuponya. Madaktari wamesema haiwezekani, dawa pia zimegonga mwamba, vichwa vinakutesa, ofisini wanakutesa, biasharani wanakutesa. Kwa sababu gani? Ya jicho hovu lenye husda. Lakini kuna jicho jema ambalo ni jicho la Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye kutamka ya kwamba nyoosha mkono. Aliponyoosha akapokea uponyaji. Acha Bwana akuite, akwambie isee, nyoosha mkono wako, maana ukinyoosha mkono kuna uponyaji, ukinyoosha mkono kuna baraka. Baraka za huyu zimezuiliwa mikononi mwake. Na ndio maana hata wewe uombe mikono yako. Hauiombei mikono yako. Hii mikono hii imebeba baraka hii. Hii mikono hii imebeba laana. Kwa sababu hautambui hilo, unaiona tu ya kawaida. Yaani nikienda tu kushikana na Hashimu, kama Hashimu na magoti haziendi, Hashimu amepitisha kitu mikononi mwake, nimeenda kumpa hivi tu, nimeenda. Pambana.
Tafuta unavyotafuta, angaika unavyohangaika, hautatoboa. Lakini kwa sababu tunaye Mungu, hata uchawi ufanyike juu yako, hata uhasama ufanyike juu yako, hata fitina zifanyike juu yako, kutoboa utatoboa kwa jina la Yesu. Wao usihangaike. Wao Mafarisayo wanasema nini? Wao usihangaike. Wao wamepanga nini kwa ajili yako? Hangaika na Mungu, ni mradi yuko hapo. Yeye atakwambia kwa mamlaka ya kwamba simama, njoo katikati. Usihangaike. Unahangaika nini? Unateseka na nini? Kama yeye yupo. Yaani unahangaika na midomo midomo ya watu ya nini? Huyu aliyepooza aidha ni kwa dhambi yake au ameenda kinyume na matendo ama na njia ya kimungu. Na hilo linatupeleka katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, ambayo tunamuona mtu mmoja pale katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, hapo tunamuona Yeroboamu ambaye anahitaji niulinganishe, ni kuchukua hichi kisa hiki cha huyo aliyepooza huyu mkono, aidha ni dhambi aliyokuwa nayo ndiyo imempeleka kuzuia baraka zake, kuzuia mahusiano yake na watu, kuzuia kila jambo lake jema limfuate, ni dhambi au ameenda kinyume. 13, Wafalme wa Kwanza 13 aya ya kwanza mpaka aya ya 4, Biblia inasema hivi: natazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto wako atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yoshia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu. Hili neno gumu sana. Wanaofukiza uvumba juu yako. Anaambiwa nani? Anaambiwa Yeroboamu, akiwa karibu sana na madhabahu ile. Na yule mwanamume ametamka haya maneno ya Bwana katika madhabahu. Anaendelea kusema hivi, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Ulishapitia kisanga ambacho ukipita kona hii huyu akukubali, ukipita kona ile huyu akukubali. Yani umeonekana, yani unaonekana kama mtu fulani hivi, yani umeharibiwa. Alafu unapita pande ile unakutana na kichaa, na kichaa huyo ambaye sio kichaa in fact, lakini ni kichaa ambaye ametumwa kuleta ujumbe. Na dogo mmoja nikakutana naye akaniambia, unafurahi nini? Unafurahia uhai wa Bwana? Alichokisema yule dogo alisema hivi, yani Mungu akiamua la kwake analitenda, wewe ni kidampa tu. Huyo dogo, mtoto mdogo, yani wewe ni mfanyakazi tu, hauna jipi. Nimekutana naye hapo chini hapo, kwambia yani wewe Hauna kitu, ila Mungu akiamua la kwake anafanya. Wewe ni kidampa tu, wewe sio kitu. Akaendelea kucheza. Anacheza, anaondoka. Kuna kibanda pale, nikaamua ngoja nifuate, nikamwambia dogo, hivi ulisema nini? Akasema, kwani nimesema nini? Sasa si huyu ndio aliyozungumza yale maneno. Yeye alishasahau. I say, Mungu akitamka jambo jipya kwenye maisha yako, lipokee hilo, pambana nalo. Wewe hata kama unafanya hiyo biashara, endelea kufanya hiyo biashara hiyo hiyo. Kuna mahali Mungu atajitokeza, atatamka neno tu kwa ajili yako, atakuita. Mipango ya Mungu juu yako ni mikubwa mno, na wala usikate tamaa, usihangaike na vitu hivi vya kupita. Msikilize Yesu. Utahangaishwa sana na maisha, utapigwa sana na haya maisha. Usishawishike kwenda mahali kokote. Ukimtazama yeye na yeye peke yake, maisha yako yanabadilika. Haijalishi unafanya nini, siku akikushushia zari la mentali, mtu wote watajua. Mtu wote watajua. Yeroboamu anakutana na mtu wa Mungu hapa, na huyu mtu wa Mungu hapa anamuelekeza na anatamka haya maneno mbele ya madhabahu, na akamwambia na ishara zote. Hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Yeroboamu aliposikia hivyo akatetemeka. Haelewi, kwa sababu halijawahi kutokea hili. Yaani mtu atokee huko, yaani haja akwambie hivi, wewe mshiriki wa Mtua, ujue kuanzia leo, yani leo ndio maisha yako, lakini kuanzia kesho, kesho hautaamka. Hivi huyo mtu utamtazamaje? Yaani leo haya ndiyo maisha yako, lakini kesho hautaamka. Yaani anakuambia hivyo hivyo, alafu amemaliza. Yaani jiangalie, yani unavyojiona wewe, huyo mtu utamwacha akaenda kweli? Unavyojijua wewe, yaani unavyojijua. Mtu kakutamkia hivi, yaani tu kwanza akikutukana ni shida. Yaani amekutamkia kwamba kesho hautaamka, unajisikiaje? Mtu wa Mungu, unajisikiaje? Jijibu ndani ya moyo wako. Ulishawahi kutamkiwa laana na wazazi au na mtu na ukaibeba hivyo? Ulishawahi kutamkiwa ya kwamba hautafika mahali kokote, na umekaa katika huzuni yako na unahangaika katika haya maisha haya ili uweze kufika mahali unapotakiwa kufika, lakini imeshindikana. Kwa Mungu, hata kama umetamkiwa laana kiasi gani, Mungu ana neno lake. Bwana asifiwe. Yaani Mungu ana ujumbe juu yako. Yaani kuna sauti ya mwisho tu ya Mungu juu ya maisha yako. Hiyo sauti akitamka juu yako, umepona. Akikuita kwa habari ya maisha yako, usikatae, nenda msikilize. Na unapomsikiliza atakupa badiliko kwenye moyo wako. Ishara inaonekana. Na anasema hivi, na madhabahu itapasuka na majivu yatapanda juu yake. Ona Yeroboamu alichokifanya. Aya ya 4, ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, Kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Ona sasa kilichotokea. Basi ule mkono wake alionyoosha pale madhabahuni, alionyoosha ukakauka, wala haukuweza kurudisha kwake tena. Hii ndiyo adhabu kutoka kwake. Jinsi alivyonyoosha ndivyo ulivyo kuwa hivyo na ukurudi. Na ndio maana kusema ya kwamba huyu jamaa aidha alienda kinyume na matendo ya Mungu au na sera ya kimungu, alienda nayo kinyume, na ndio maana akapitia mkasa huu. Moja, mbili, au kwa habari ya dhambi yake ndio iliyomfanya awe namna hii. Na ndiposa sasa Yeroboamu alichokipitia tumekisoma, tumekiona jinsi ambavyo anakipitia, kipigo anachokipitia, na baada ya hapo mambo mengine yanatokea. Nini tunajifunza hapa? Ni kwamba usiruhusu mdomo wako kwenda kinyume na mtu wa Mungu au kusema kinyume na kuamrisha yale ambayo hayakupaswa kuamrishika kwa mtu wa Mungu. Badala yake wewe utaondoka na yeye atabaki na neno lake litaendelea kuenea. Jifunze hivi, unapoona mtumishi wa Mungu yoyote, na usishawishike kumsema huyo mtu. Hauwezi kujua leo utakutana wapi na yeye. Yaani ikiwa na maana hii, presence ya Mungu, uwepo wa Mungu mahali hapo uliposema, kama ukiwa activated, ukiwa katika kazi, umejidhihirisha, utaenda. Yeroboamu na mtu huyu wa Mungu, mahali walipokuwa ni mahali pa madhabahu ambapo uwepo wa Mungu hapa umejidhihirisha, na yeye anafanya kwa sababu ana mamlaka, kwa sababu ana uwezo, kwa sababu ana wanajeshi. Ngoja basi niseme, kwa sababu ni mkuu, ngoja niseme. Akasema, na aliposema kilichotokea ndio hicho. Yeye mkono wake ukauka hapo hapo, na ulipokauka hapo haukurudi mahali kwake, kabaki hivyo. Maana yake nini? Baraka yake imeondolewa. Maana yake nini? Uzima wake umeondolewa. Maana yake nini? Connection zake zimeondolewa. Kwa sababu gani? Ameenda kinyume. Ukienda kinyume na Mungu, na Mungu pia utakutana naye kwenye kona. Akikwambia ese, nenda kwenye ibada, maana tunakutana hapo. Na ndio maana kusema ya kwamba maisha ya Yesu yalikuwa kwenye madhabahu. Alikuwa akikutana na baba yake kwenye madhabahu. Alikuwa akizungumza na baba kwenye madhabahu. Alikuwa akisema na yeye kwenye madhabahu. Wewe shida yako unaipeleka wapi? Au kwa sababu una uwezo? Yaani kuna wakati mtoto wa Mungu, hizi nguvu hizi tulizokuwa nazo hizi za huu mwili haziwezi, akili tulizokuwa nazo haziwezi kusaidia, uwezo uliokuwa nao wa kutafuta hauwezi kusaidia. Lakini ukimtafuta Mungu, uwezo na nguvu ya kimungu inaweza ikakusaidia. Sasa wewe hangaika na haya maisha, alafu kamwache Mungu kando, shauri yako. Mimi nimekuambia, hangaika na Mungu. Ukihangaika na Mungu, ngoja nikwambie, watazuia, watasema, watakayoyasema maneno juu yako, hayo yatakayosema, watazungumza sana. Lakini kama Mungu ameruhusu juu yako mambo mema yaje, yatakuja. Acha wao waseme. Ngoja nikwambie, watesi wanapokuja kwenye maisha yako, wanakuja ili wakuimarishe. Acha maadui waje. Maadui wanapokuja, wanakuja kukuimarisha. Ni ukweli watakusema vibaya, lakini neno la Bwana hawaliondoi, baraka za Bwana hawaziondoi. Yuko hapo, yuko hapo, na kwa sababu yuko hapo hawezi kuzuiliwa na kitu chochote. Ngoja nimalize kwa kusema hivi katika aya ile ya 7.
Marko 3 aya ya 6 aya ya 7 mpaka ya 10. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherode, jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu alijitenga yeye na wanafunzi wake akaenda baharini. Mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya, Uyahudi na Yerusalemu na Idumaya na ng'ambo ya Yordan na pande za Tiro na Sidoni. Mkutano mkuu waliposikia habari za mambo yote aliyokuwa akiyatenda, wakamwendea. Aya ya 9, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba chombo kidogo kikae karibu naye kwa sababu ya mkutano, wasije wakamsonga. Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamnukia wapate kumgusa. Huyo ndo Yesu. Huyo ndo Yesu. Huyo ndo Yesu. Umetendwa na kupigwa, umepigwa, na msaada ulipotokea ukahitaji kuzuiliwa. Yesu alikuwa na huzuni ndani yake, na huzuni aliyokuwa nayo ikampeleka kwenye hasira, na hasira iliyompeleka ikampeleka mahali ambapo anahitaji uponyaji. Akawakazia macho sana, kwa sababu wanahitaji kuzuia wema. Jicho la wema likikuangazia, hata kama wakipanga kukuangusha haitawezekana. Yaani mabosi, yani wafanyakazi wenzako wakihitaji kukuangusha haitawezekana. Kwa sababu gani? Unaye Mwokozi. Na kwa sababu unaye Mwokozi, usihangaike nao. Acha watengeneze fitina zao, acha wapike fitina mpaka ikapikika, lakini hawawezi kukuzuia. Yesu anawakazia macho, akamponya huyu mtu. Baada ya kutoka, Mafarisayo wakafatana. Walipofatana, ndio maana gazeti moja likaandika 99% ya wanaume ni waongo, 88% ya wanawake sio waongo. Sasa hiyo tafiti iko sawa ama ya mchongo? Na ndio maana sasa tunajifunza hapa kwa hao Mafarisayo walikuwa na kamdomo. Mafarisayo sio wanawake, ni wa kiume, ni wambea, wadaku. Yaani wanatengeneza hivi. Wewe ulishatengenezewa zengwe, wewe ulishatengenezewa zengwe, wewe ulishatengenezewa, ulishasemwa wewe na Wasabato, wewe ulishasemwa, ulishatengenezewa maneno ya kuchonga wewe. Hawa jamaa wanamuona huyu mwalimu, yani wanamuona ni kitu cha ajabu, wanakuambia huyu anataka kutuharibia, anatuharibia dini, eti kwa sababu ni Mafarisayo, wakuu wa dini, wanaielewa Biblia. Yaani wanamuona Yesu ya kwamba yani yeye useless, hamna kitu. Hawajui ya kwamba huyu ni mkombozi, hawajui ana uwezo, hawajui ya kwamba ana mamlaka. Wanamjaji, wanampanga kumuua.
Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, utapangiwa kuondolewa katika kazi, utapangiwa kuchomewa eneo la biashara yako, utapangiwa kutumwa mwizi aibe biashara zako. Ni mradi tu wakuondoe kwenye position. Wanachosahau ni kwamba wewe una position, una nafasi ya mtoto wa Mungu. Ndicho wanachosahau. Nikwambie hivi leo, wao watapanga kwa ajili ya kukuangusha, ila Mungu anapanga, anahangaika kukupanga watakapohitaji kukuangusha waanguke wao. Hawa jamaa hawa ambacho anakifanya Yesu amefanya yote, alafu ambacho kimebaki ni nini? Wanaitana na wakuu wa sehemu na kusema ya kwamba aise tupange ili tuweze kumwangusha. Yesu alipotoka pale haraka sana akaenda. Alipofika kule wakamfuata, akaanza kutenda miujiza huko. Wenye shida, wenye mahitaji, Yesu aliwatendea. Una ugonjwa, una kashikashi za haya maisha, Yesu ana uwezo wa kukupa suluhisho kwenye maisha yako. Usife moyo na wala usikate tamaa. Ukimtazama Yesu atakupa furaha na amani ndani ya moyo wako. Lakini ukihangaika na hawa, ukihangaika na watu, itakusumbua sana. Haikupasi kuhangaika na watu. I say, wanadamu wanaongea. Wanadamu wanaongea. Kila mtu anaongea la kwake. Kila mtu atakupanga anavyoweza kukupanga. Katika darasa moja, same room, ni darasa lakini lina different future. Lina akili tofauti tofauti na mawazo tofauti tofauti. Kwa sababu hapo darasani kila mtu anawaza ya kwamba mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa mwanajeshi, mimi nitakuwa mtu wa namna fulani. Yaani hilo darasa hilo, lakini humo humo kuna mtu anasema kwamba mimi ni mlevi kwenye hilo darasa. Lakini katika hilo hilo darasa unalopitishwa kuna wengine watakufa bila kufikia hatima za maisha yao. Kwa hiyo ukihangaika kutazama jicho la kiovu ya kwamba huyu lazima aanguke, kuna jicho jema linalowatazama wengine ili wao wapandishwe. Ni darasa moja kama hili kanisa, lakini kila mmoja ana mawazo yake, kila mmoja anapanga pa kutokea. Ila Mungu anatuleta tunakuwa kwa pamoja ili awapruni, awasafishe. Na ndio maana unaambiwa kwamba yaache magugu na ngano vifanyaje? Vikue pamoja. Yeye mwenyewe anajua namna ya kuwatenganisha hao watu. Na ndio maana nakwambia hivi, ukisemwa semeka. Haleluya. Ukisemwa semeka. Usilete vita. Wewe ambacho unatakiwa ufanye, piga magoti uombe. Nikiwa na maana hii ya kwamba hili kanisa ni karakana, linabeba kila mtu mwenye fikira tofauti tofauti. Na ndio maana kusema ya kwamba ni darasa. Umesemwa, kubali kusemwa. Ni kwa nini? Wewe ni nani usisemwe? Wewe ni nani usichongewe? Kwa sababu havikupi utakatifu, havikupeleki mbinguni. Mapambano ya nini? Usilete mapambano. Wewe cha msingi na cha maana, Piga magoti, muombe Mungu ili jicho lake la wema likuangazie. Maana hilo jicho la wema likikuangazia, zile fitina zile, ile midomo midomo, chongo chongo zile zitatawanyika. Yaani haupaswi kupambana. Yaani unapambana na mwanadamu mwenyewe ndio huyu. Ukimwambia hili anafanya hili. Usihangaike na mwanadamu, hangaika na Mungu. Mwanadamu hana kitu cha kukupa. Mchungaji, mume wangu amenipiga. Sawa, geuza na shavu lingine. Yesu alishasema ukipigwa shavu hili geuza na hili. Tabu ya nini? Acheni kuguna. Tabu ni hivyo hivyo, geuza na hili na huku. Usihangaike na hizi, yani maisha yenyewe ni haya haya. Na ndio maana nakwambia tafuta hela, piga maisha, omba na Mungu anatukuzwa. Hivyo unahangaika na watu badala ya kuhangaika na Mungu, utaanguka. Mtazame Yesu. Bwana asifiwe. Katikati ya majaribu Yesu yupo pamoja nasi. Kwa hiyo usife moyo na wala usikate tamaa. Mtazame Mwokozi. Usoni mwake ni mzuri. Ukimtazama Mwokozi, yeye atakupa suluhisho la maisha yako. Tusimame. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako ni kwa ukali wako nina, ni kwa ukali nina barikiwa, nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako siku zangu zako, wa kuishi kwa zangu zako. Tuombe. Baba, jicho lako la wema likawaangazie watoto wako. Hilo jicho likiwaangazia watoto wako, watauona ushindi juu ya maisha yao na familia, juu ya kazi zao na biashara, juu ya shule zao na vyuo vyao. Hilo jicho la wema likiwaangazia, familia zao zitakuwa na amani, familia zao zitakuwa na furaha, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Jioni ya leo Yesu, ninakusihi kwa neema yako utembee pamoja na watoto wako. Tupe kushinda, tupe baraka zetu, tupe kumiliki, ongeza mipaka ya baraka zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninawaombea afya njema watoto wako. Ninawaombea afya njema watoto wao. Ninawaombea ambao ni wagonjwa katika kanisa lako, wape uponyaji kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Haijalishi Jehova ya kwamba wameteseka kiasi gani, wametumia dawa kiasi gani, kwa sababu wewe Mungu mwenye uwezo, kama ulivyomuita yule aliyepooza mkono, ukamwambia nyoosha mkono wako, akanyoosha na akawa mzima. Hata huyu ambaye anateseka na ugonjwa wake, unaweza kumuita kwa jina lake ukamwambia pona ugonjwa wako, na akapokea kupona. Ninakushukuru Muumba kwa sababu utatenda muujiza. Ninakushukuru Muumba kwa sababu utajibu mahitaji ya watoto wako. Ninakushukuru Muumba kwa sababu utatembea na watoto wako jioni ya leo. Asante kwa sababu unatutawanya. Malaika zako watembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu na atubariki.
Tunapoenda kutoa.